Anzeni sura ya 9.
Sura ya 9. Chale alishuka kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Ufukwe wa Shangwe saa 11 alfajiri. Ilikuwa dakika 30 kabla ya muda ambao alikuwa ametarajiwa kutia nanga kwenye uwanja huo. Ni uwanja uliokuwa umejaa watu wa asili tofauti tofauti ambao walikuwa wamekuja kwa shughuli zilizobainika kama ardhi na mbingu. Muulize Chale sababu yake ya kuabiri chombo hiki cha angani, kuvuka maziwa na bahari na kupaa juu ya vilele vya milima ya kutajika duniani kote. Atakwambia kwamba safari yenyewe ni moja kati ya miujiza na nafasi ambazo hakuwahi kuziwazia wala kuotea kupata maishani mwake. Chuo Kikuu cha Seraji kilimletea Chale neema kuu. Huko Chale alisomea tiba ya jumla, akahitimu kama physician. Hakumtupa Daktari Maarifa. Alishirikiana naye katika kufanya utafiti wa aina mbalimbali kuhusu masuala ya afya na tiba. Walichapisha makala mengi kuhusu utafiti waliofanya. Makala hayo yalisomwa na wengi, wanafunzi wa na madaktari kwa wagonjwa. Hata Chale alipokuwa akihitimu shahada ya kwanza alikuwa amechapisha makala mengi, yakiwemo yale aliyochapisha akiwa katika shule ya upili. Alikuwa amesafiri kwingi akiandamana na Daktari Maarifa na wakati mwingine wakiwa wote watatu, yeye, Daktari Maarifa na Sudi. Baada ya kuhitimu chuoni, Chale aliajiriwa kama tabibu katika hospitali ya umma. Kiu yake ya kujiendeleza kielimu ilimsukuma kuzamia zaidi taaluma yake na kujifunza mengi. Alisomea taaluma ya upasuaji na matibabu ya viungo vya mwili vinavyohusiana na mkojo kama vile figo na kibofu. Hamu ya kufanya hayo alitoa kwa Daktari Maarifa. Safari hii ilitokana na ari yake ya kujiendeleza kitaaluma. Ilitokana na mwaliko wa Daktari Maarifa. Chale alikuwa miongoni mwa madaktari wanne ambao walitarajiwa kumfanyia mzee fulani upasuaji wa figo. Daktari Maarifa alimwambia kwamba mzee huyo alikuwa na uvimbe kwenye figo yake ya kushoto. Ilibidi figo hiyo itolewe ili kuyaokoa maisha ya mzee huyo wa miaka 59. Chale alikubali mwaliko wa Daktari Maarifa. Baada ya kushuka kwenye ndege, Chale alielekea kwenye afisi za forodha. Alipiga foleni iliyokuwa ikielekea kwenye kidirisha kilichokuwa kimeandikwa Diplomatic Passport. Aliangaza angaza macho ili kuona kama angepata mwenyeji wake. Huyo alikuwa ametumwa na hoteli ambapo yeye na Daktari Maarifa wangeishi kwa muda ambao wangekuwa katika nchi ya Shariani. Hatimaye aliona binti ambaye alikuwa ameinua kibao ambacho kiliandikwa jina lake. Alimwendea binti huyo na kumwambia, "Sijambo, Profesa." Binti alimjibu kwa heshima. Chale alishangazwa na jina Profesa.
Kuegesha magari. Alilifungua buti la gari na kuhifadhi mizigo ya Chale. Chale alibaki na mkoba wa mkononi tu. Hoteli ambayo Chale na Daktari Maarifa wangeishi ilikuwa kuwa na mdomo na uwanja wa kimataifa wa ndege wa ufukwe wa Shangwe. Aliingia chumbani mwake na baada ya kuoga na kubadilisha nguo, alipanda kwenye ghorofa ya nne ambako kulikuwa na mkahawa. Alitaka kunywa kahawa au sharubati huku akimngojea Daktari Maarifa ambaye alikuwa awasili hapo baada ya muda. "Hey, bwana mdogo," alisema Daktari Maarifa kwa uchangamfu wake wa kawaida, kisha akaendelea, "Unakazia nini macho huko kwenye runinga? Unamtazama mtangazaji wako wa michezo? Nilidhani tulikutoa huko kwenye taaluma ya watu wa maneno mengi." Daktari Maarifa aliuliza huku akichekacheka. Chale alimwambia daktari wake kwamba alikuwa anapitisha muda tu. Alimkumbusha kwamba hakuna mtu mwenye maneno mengi kuliko daktari. Waliangua kicheko na kupigishana viganja hewani. Waliagiza staftahi, wakaila huku wakizungumza. Mengi waliokuwa wakizungumza yalikuwa porojo na mizaha tu. Upasuaji ulianza saa 8 kamili. Walikuwa madaktari wanne. Kati ya shughuli zote za upasuaji ambazo alikuwa ameshiriki, hii ndiyo iliyomfurahisha na kumshangaza zaidi Chale. Alifurahi kwa sababu yeye ndiye aliyepewa jukumu la kuufanya upasuaji wenyewe. Wengine walikuwa kama watumishi wake. Hawa walimsaidia kwa kumsogezea vifaa hiki na kile. Ingawa Daktari Maarifa tayari alikuwa profesa katika masuala ya afya na tiba, leo alionekana kama mwanagenzi wa Chale. Chale hakukielewa kiini cha haya yote, lakini aliyaacha mambo yajiendeshe yenyewe. Hii ndiyo fursa ya kipekee aliyokuwa akililia, fursa ya kuitumikia jamii. Chale aliuma kidomo cha chini na kufunga macho yake kwenye kazi iliyokuwa mbele yake. Saa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baada ya saa 8, shughuli zote za upasuaji zilikuwa zimekamilika. "Pongezi, pongezi, Profesa, nilijua unaweza," Daktari Maarifa alimwambia Chale kwa msisimko. Chale alimtazama mja huyu na kutabasamu kwa furaha. Aliona mshipa mdogo wa damu kwenye kipaji ambacho kilikuwa kimeanza kuwa na mikunjo midogo. Chale alijua kwamba Daktari Maarifa alikuwa na jambo. Safari ya kurudi nyumbani kwa Chale na Daktari Maarifa ilianza baada ya wiki moja. Walikawia huko walikoenda ili kuhakikisha kwamba hali ya mgonjwa wao ilikuwa imeimarika. Ndege ilipotua kwenye uwanja wa kimataifa nchini mwao na kuizima injini, Daktari Maarifa ambaye alikuwa ameketi ubavuni Wa Chale alimwambia kwamba alikuwa na jambo la kumwambia. Chale alitarajia kwamba profesa huyu wa masuala ya afya na tiba angempeleka kwenye hoteli iliyokuwa hapo karibu na uwanja wa ndege. Hata hivyo, Chale alipigwa na butwaa kumwona akimnong'onezea jambo hilo. Kwa mara ya kwanza Daktari Maarifa alitumia jina daktari kumrejelea Chale. Alimwambia kwamba kwa muda amekuwa akiugua ugonjwa wa kibofu. Alikuwa na uvimbe kwenye kibofu. Haukuwa uvimbe mmoja, vilikuwa vivimbe vingi mfano wa chunusi. Uchunguzi aliofanyiwa huko walikotoka ulionyesha kwamba palikuwa na haja ya kukiondoa kibofu hicho. Chale aliruka kama aliyekuwa amekanyaga msumari moto. Mawazo yake yalimrejesha nyuma kule walikojuliana na rafiki yake huyu. Hakutaka hata kuwaza kuhusu kile ambacho kingefanyika ikiwa angempoteza Daktari Maarifa. Daktari Maarifa alimtazama tu. Chale aliuona mtazamo huo na kujikosoa. Huu ndio wakati wa kumtumikia rafiki yangu. Sina haja ya kugubikwa na huzuni. Ninachohitaji ni kutenda ninachostahili kutenda. Hata hivyo, sharti nijifanyie uchunguzi kwanza, Chale alijisemea, kisha akamshika Daktari Maarifa begani na kumwambia, "Twende Doc. Haya yote yatatengenea, utaona." Waliondoka kwenye uwanja wa ndege wakiwa na furaha. Kila mmoja alingojea uteuzi wa Chale kuhusu mustakabali wa maisha ya Daktari Maarifa. Daktari Maarifa aliyaangaza macho yake kwenye dari ya chumba hicho. Ni chumba ambacho alikuwa amekizoea, lakini ni kama alikuwa amekisahau. Alitazama ubavuni mwake. Kwa mbali aliona picha ya mtu ambaye alikuwa amemjua kwa muda mrefu. Ulikuwa muda mrefu wa kumfanya Daktari Maarifa kumwita mja huyu mwana. Polepole picha hiyo ilibainika wazi. Aliita, "Daktari Chale." Chale alishusha pumzi nzito. Chozi moto la furaha likamdondoka. Upande wa kulia wa kitanda hiki alikuwa mzee Jibrili. Ubavuni mwake alikuwa amesimama Bipili. Nyuma miguuni mwa kitanda alisimama Daktari Sudi. Naam, Daktari Sudi. Wote walikuwa wanamchungulia macho Daktari Maarifa ambaye alikuwa mgonjwa. Wote walikuwa wanamshukuru Mungu kwamba daktari huyu alikuwa ametoka theater akiwa salama. Ulikuwa upasuaji mgumu uliochukua zaidi ya saa 9 kwa wale waliokuwa na nafasi ya kuhesabu. Mtu kumtoa daktari wake kibofu chenye maradhi, akitupe kwenye pipa kisha akate sehemu ya utumbo wake amuundie kibofu kingine si jambo la mzaha. "Doc," Chale aliita, "tumefanikiwa, tumefanikiwa. The operation was successful. Sasa umepona, mzee wangu. Maumivu tumeyazika kwenye kaburi la sahau," Chale alimwambia Daktari Maarifa.
Ya upasuaji wako ingetimia. Kumbe hata wewe ulikuwa uyaokoe maisha yangu, tena katika hospitali ile ile. Asante sana, Daktari Maarifa alisema. Mzee Jibrili alimtumbulia macho daktari huyu. Alipokumbuka hisani yake wakati Chale alipokuwa anaugua mguu, alishangaa. Mtu ambaye hahusiani naye kwa damu wala usaha akuokolee mtoto wako kutoka kwenye kiganja cha mauti kisha akulipie gharama ya matibabu mwenyewe. Alipofikiria haya yote,